Nimekosea nini mimi mpaka ukaniumba hivi?
Nimesikia kilio chako mjukuu wangu. Paka usoni mwako hii skrabu nyeusi na utakuwa mrembo kupita wote. Lakini kumbuka, maji yasiguse uso wako kamwe.
Usiku ule, Aisha hakupata usingizi. Aliweka kile kibakuli cha mbao kando ya mkeka wake na kukitazama kwa muda mrefu. Kila baada ya dakika chache, alikigusa kuhakikisha bado kipo. Kabla ya mapambazuko, aliamka na kuamua kuujaribu ule unga. Akanawa mikono yake kwa uangalifu. Kisha akachovya kidole chake ndani ya ule unga mweusi na kuupaka taratibu usoni, kama alivyoelekezwa na yule mzee. Mara tu unga ulipogusa ngozi yake, alihisi kuwaka. Akavuta pumzi kwa mshangao. Haikuwa maumivu ya kupiga kelele, bali yale yanayoingia ndani kabisa, kama moto unaotambaa chini ya ngozi. Alitamani kuufuta mara moja, lakini onyo la yule mzee likamrudia akilini mwake. Maji yasiguse uso wako kamwe. Akavumilia. Baada ya dakika chache, ule moto ukatulia. Uso wake ukahisi kukaza, kulainika, kuwa wa ajabu. Akakimbilia kwenye kioo kidogo kilichopasuka kilichoning'inia ukutani chumbani kwake. Alichokiona kilifanya magoti yake yalegee. Ngozi yake ilionekana safi zaidi. Mashavu yake yalipungua ukali. Macho yake yalionekana kung'aa. Alionekana tofauti, sio mrembo wa kawaida wa kijijini. Ndani ya wiki moja, Aisha akawa gumzo la kijiji cha Makunduchi. Wanaume wakaanza kupita karibu na nyumba yake bila sababu. Wengine walimsalimia kwa aibu, wengine walimletea zawadi ndogo ndogo, wengine walijifanya wanauliza njia ambazo tayari wanazijua.
Je, wewe ni mwanamke dereva mwenye leseni halali na ndoto ya kufanya kazi nchini Saudi Arabia? Huu ni wakati wako. The Windsor inatangaza nafasi za madereva wa nyumbani wa kike kwa ajira nchini Saudi Arabia. Vigezo vya muombaji: umri kuanzia miaka 21 hadi 40. Awe na leseni halali ya daraja D. Awe na pasipoti tayari. Kampuni inakuhakikishia visa bure, tiketi ya ndege bure, malazi bure, chakula bure, wifi bure. Ikiwa una nidhamu, ujasiri na uzoefu wa udereva, hii ni nafasi yako ya kujiendeleza. Wasiliana nasi sasa kupitia 0713287202 au 0713287205. The Windsor, tunaandaa safari yako kwa uhakika na uaminifu.
Wanawake walimtazama kwa wivu, watoto walimfuata wakimuita mrembo. Aisha alitembea kama mtu anayejifunza kuishi ndani ya mwili mpya. Alikuwa anacheka zaidi, alikuwa anavaa vizuri zaidi, lakini pia alikuwa na hofu. Kila usiku alifunga mlango wake kwa uangalifu mkubwa. Hakuruhusu maji yaguse uso wake hata mara moja. Akioga, alifunga kitambaa kichwani kwa nguvu. Kila mawingu ya mvua yalipokusanyika, alikimbilia ndani haraka. Alikwepa kupita mtoni. Alitii masharti kwa umakini, kwa sababu alijua uzuri huo haukuwa wake halisi, walikuwa wa kuwazima. Siku moja jioni, wanaume wawili walibishana sokoni juu ya nani atamsindikiza kurudi nyumbani. Aisha aliwatazama kwa mbali akiwa mchanganyikiwa na kushangaa. Kumbe mimi ni mzuri hivi, wanaume washaanza kunigombania. Kisha siku moja mwanaume mmoja aliasili kijijini. Jina lake alikuwa ni Mzee Ochu. Alikuwa tajiri mkubwa Zanzibari, mwenye heshima na mkubwa zaidi kwa umri kuliko Aisha. Alimiliki mashamba, nyumba na biashara kadhaa. Aliwahi kuwa ameoa, lakini mke wake alifariki miaka mingi iliyopita. Mzee Ochu alipomwona Aisha, alisimama. Alimtazama kwa muda mrefu. Jioni hiyo hiyo, alituma watumishi wake nyumbani kwa Aisha wakiwa na zawadi: kanga za bei ghali, vito vya dhahabu na posa. Aisha alitetemeka kwa kutoamini. Mimi nikawe mke wa Mzee Ochu? Kijiji cha Makunduchi kikawa gumzo. Wanawake waliowahi kumcheka sasa walitabasamu tabasamu za kinafiki. Wanaume waliowahi kumdharau sasa waliinama kwa heshima. Aisha alihisi kama anaishi katika dunia nyingine. Akakubali posa yake.
Harusi ikawa ya kifahari. Ngoma zilipigwa kijijini kote, chakula kilitosha kila mtu, mziki ulijaza hewani. Wanawake walimtazama kwa wivu, wanaume walinong'ona kwa kuvutiwa. Alipokuwa amekaa pembeni ya mume wake akiwa amevaa mavazi mazuri na vito vya thamani, Aisha alihisi macho yake yakimjaa, kwa sababu kwa mara ya kwanza maishani mwake hakuwa tena mwanamke ambaye hakuna mwanaume aliyemtaka. Usiku ule akapelekwa katika nyumba kubwa ya mume wake. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi. Maisha yake mapya yalikuwa yanaanza rasmi, lakini hatima ilikuwa inamsubiri. Itaendelea, lakini cha kusikitisha, unaweza usione tena video zangu. Cha kufanya ili uweze kuona kila ninapopost simulizi mpya, bonyeza alama ya jumlisha ili kunifollow. Kisha like hii video na uwatumie marafiki zako nao wapate kujifunza. Kisha weka komenti yako kama umeipenda simulizi hii niendelee nayo au hujaipenda niachane nayo.